Ya, kwa majina naitwa Kennedy Patrick Mwaisabula, wengi wanapenda kuniita mzazi. Uwanja wa Jamhuri bwana unanikumbusha mwaka 2004 Agasti kama sio Septemba, tulicheza mechi Dar es Salaam Young African hapa na Mtibwa. Mechi ile ilisha kwa 3-3. Na wakati huo nilikuwa head coach mimi. Marehemu Sila Said Mziray alikuwa amesafiri kidogo, amekwenda Iringa, alikuwa amefiwa. Kwa hiyo nilikuwa na timu zaidi ya wiki mbili. Tulipiga sana mbungi hapo. Tuliwapiga wale Mtibwa wakasawazisha. Tukawapiga la pili wakasawazisha. Tukapiga la tatu, tukapiga Aloni Nyanda goli zuri kabisa. Bado dakika moja mpira uishe kwenye uwanja huu huu wa Jamhuri. Sisi tunafungwa wenyewe, Mtibwa wanafunga upande huku, sisi tunafunga kule, mpira huko kule kwa goalkeeper Juma Mpongo. Kipa wetu Juma Mpongo alikuwa huko. Mpira unarushwa ikatumbukizwa katikati ya uwanja, akachukua Monja Liseki pale katikati ya uwanja, bado dakika moja alipiga mashine. Sisahau ile mashine.
Kamba.
Mpongo akasafiri akaikuta imeingia kwenye kamba. Wanasawazisha goli 3-3, mpira ule kwa kati, mpira umekwisha. Wananchi wametoka jukwani, ndio siku mechi yake ya mwisho Juma Mpongo kama naikumbuka. Maana walitaka kumpiga pale askari wakafanya kuingilia kati. Ilikuwa ni vurumai kubwa sana. Ndio mechi pekee naikumbuka katika uwanja huu wa Jamhuri.
Yanga Afrika wakati huo, mwalimu mzazi, ilikuweje ukiacha Mpongo?
Yanga Afrika siku ile goalkeeper wetu namba 1 alikuwa Noel Pompi. Lakini Noel Pompi alikuwa na matatizo yake fulani, hakuwepo kwenye hiyo game. Hakushiriki kwenye mazoezi. Kwa hiyo na mimi sikutaka kumpanga mchezaji ambaye hajashiriki kwenye mazoezi. Kwa hiyo nikampanga kipa namba 2 ambaye ndio alikuwa Mpongo. Lakini wakati huo list yetu ilikuwa na Fredi Mbuna anapaga upande wa kulia, kushoto ina nani Waso. Hapa katikati hapa na Salum Swedi Kusi na Samson Mwamanda na Ngade Chabanga. Pale mbele na Salvatore Edward pale na akina Asmani na akina Pichu Kongo wako pale mbele, Marehemu Changa wapo, Patrick Katalai wapo pale, kina Bakari Mtilo. Ndio list yangu na Salum Athumani, kina Asmani Majani. Ndio list yangu ile ilikuwa ile wakati ule.
Wananchi hiyo. Yanga Afrika 3-3.
Wananchi wameenea bwana. 3-3, lakini Mtibwa wameutafuta mpira kwa tochi, lakini kipa kwa sababu tulimpanga kipa namba 2 rafiki yetu Mpongo, na Mpongo hakuwa kwenye kiwango kinachotakiwa, yani hakuwa kwenye kiwango standard nzuri. Basi ndio ikawa mechi yake ya mwisho. Kwa hiyo wakati miwa wale walikuwa kina Zuberi Katwila, kina Mecky Maxime hawa, kina Monja Liseki, kina Uchi Mwabuda, mtoto mmoja kwa Kasimu mzuri sana.
Wakati mimi unakumbuka kina nani alikuwepo katika benchi?
Na Kasimu
Kasim Buda. Yule dogo mmoja kutoka Zanzibar.
kutoka Zanzibar, yule alikuwa hatari sana. Kwa hiyo wakati huo kuna wachezaji wengi walikuwa wazuri, kwa wazuri. Kwa hiyo tukutana na timu ambayo na yenyewe ilikuwa nzuri. Yeah.
Kama kocha sasa, unazungumziaje Yanga ya sasa hivi ukilinganisha na kipindi kile, kipindi chako?
I know Yanga sasa hivi ni nzuri, ni nzuri kwa sababu ina wachezaji professional, huwezi kufananisha na wakati ule na Yanga hii sasa hivi. Hii Yanga hii unayoiona ya kina Aziz Ki ina habari nyingine kwa kweli. Kwa sababu ina wachezaji wengi wana uwezo kukala mpira, wana kucheza mpira. Ukimaliza Aziz Ki kina Faisal Toto hawa, ukimkuta Juma pale, akina Aucho. Ni timu ambayo kwa kweli unaona kabisa inaweza hata kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika ikatuwakilisha vizuri, ni timu nzuri. Na ina profesa, na profesa mimi namheshimu hasa second half.
Nabi.
Nabi, unajua unapokuwa na kocha ambaye anaweza kusoma mchezo, huyo ndo kocha mpira. Kocha ni kipindi cha pili, maana tayari timu ameshaiona timu ya pinzani, ameona hii kwa inafanya marekebisho. Kwa hiyo mimi namheshimu sana Profesa Nabi. Yeah.